Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kilosa, ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi 2015-2020, Joseph Haule maarufu kama Professor Jay ameendelea na kampeni za kuwanadi wagombea wa chama hicho katika jimbo la Mikumi. Hapa ni kijiji cha Kigunga, kata ya Zombo, ambapo Professor Jay amepokelewa na mamia ya wapenzi wa chama hicho ambao pamoja na mambo mengine amewataka kuwachagua viongozi wa Chadema ili waweze kuwaletea maendeleo kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa nawaomba watu wa Kigunga, hiki ndio kijiji pekee kimebakia katika kata ya Zombo, na waomba mnichagulie Bogwa ili mwakani mimi nitakaporudi kugombea ubunge nikute kijiji cha Kigunga kiko na Bogwa ili tuendelee kuwaletea maendeleo. Kitu kikubwa, najua watu wangu wengi mnanishangaa kwa sababu mshasikia stori nyingi, mara profesa amekufa. Uongo kweli? Kwa hiyo huyu aliyesimama hapa ni mzuka, sio? Ni muujiza unaotembea, si ndio? Nawaomba sana tusifanye makosa. Tumechagua halmashauri kuanzia vitongoji, vijiji, kata zote, wabunge na rais wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo mmezikwa kichwa chini, miguu juu. Uongo kweli? Naomba tuanze kufanya harakati za kumchagua Bogwa ili awe mwenyekiti wetu wa kijiji, ili aweze kwenda kutusaidia kwenye halmashauri pamoja na sehemu nyingine. Huyu jamani jembe kwelikweli.
Ndugu zangu, nimefanya kazi na nyinyi muda mrefu sana. Nikianza kusema wapi nimefanya, wapi nimekwenda, wapi nimetokea, nitakula masaa yote hapa. Lakini niwaambie kitu kimoja, sikufanya baya nikiwa madarakani. Nilijenga Kigunga ya umoja bila kubaguana, bila kujali itikadi za vyama vya kisiasa. Sasa nakuja kufanya nini? Tutakuja na mpango unaosema mbinu shirikishi za jamii kwenye mambo yote ya msingi ya kimaendeleo. Nakuja kurasimisha madaraka kwenu wananchi wa Kigunga. Nyie ndio watu wa kupanga, nyie ndio watu wa kuamua. Mimi mnitume nisimamie madaraka yenu.
Hasira zetu twende tukamchague mwenyekiti wa kijiji cha Kigunga. Tangu uhuru wa nchi hii, tangu uhuru walijinasibu watapambana na mambo matatu: ujinga, maradhi na umaskini, kitu ambacho kimewashinda mpaka leo hii. Hata bila kampeni, tukiweka mgombea wa Chama cha Mapinduzi na Chadema, wananchi wanachagua Chadema, sio Chama cha Mapinduzi. Leo wakulima wote wanalia katika bonde hili, wafanyakazi wanalia, hakuna Mtanzania asiyelia, kwa sababu CCM imekosa sera nzuri za kuwaweza kuwawendo wa Tanzania.